Fresh, umeiona wifi ya nchi?
Nani?
Ikangalombo Master. Kuna moja alipiga acrobatic ile ijakubali ile.
Ndio wifi ya
Watesi walikuwa sasa wewe nani umemuona kwenye nchi hii anacheza kama anavyocheza Ikangalombo? Ile ndo wifi ya nchi. Yaani ukisikia mchezaji anaitwa wifi ya nchi ogopa sana. Pale amecheza dakika chache, pale ndo tunasema hana fitness. Sasa anavyoendelea kucheza, anavyoendelea kuipata fitness, wapinzani kazi wanayo. Tumeshinda 3-1 tukiwa tumerelax kipindi cha kwanza. Unajua jana watu walishinda tatu, lakini tatu zao zilikuwa ni za mte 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 mte. Alafu walikuwa wanacheza unajua na TMA. Sasa hizi tunacheza na sisi tumecheza na Coast. Usifananishe Coast na TMA, ni mbingu na ardhi. Coast wako ligi kuu, TMA wako championship. Nimeona pia hata hatua inayofuata wanacheza na Big Man. Sasa ni kubwa kubwa FC. Kwa hiyo jua kutofautisha levels. Narudia tena, Ikangalombo ndo wifi ya nchi.
Sawa, kwenye mchezo wa leo Ikangalombo performance yake, kwa sababu ni moja ya nyota ambao wameingia kwenye dirisha dogo, umeizungumzia hapo. Je, apewe muda au tayari vitu vimeweza
Ikangalombo mambo yamekubali. Alianza kule Mwanza dhidi ya Pamba, amekuja tena kukionyesha kiwango chake dhidi ya hawa Coastal Union. Coastal Union ni daraja la ligi kuu, kwa hiyo mwisho wa siku aendelee kupewa tu game. Alianza Mwanza, this time amepewa kwenye mechi ya FA, mechi ya ligi inayokuja iwe ni Azam, iwe ni Singida Black Stars, apewe nafasi acheze. Kwa sababu unajua mchezaji akicheza tu kabisa unaona mchezaji yu mali imo au haipo. Ikangalombo anavyo receive mpira, anavyoshambulia, anavyocheza pembeni kule kwenye wings, anakuwa hatari vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mambo yameclick na mambo yanamuendelea vizuri kama kawaida.
sema mbio tu?
Mbio na nikuhakikishie tu ili kombe tayari ni la Yanga. Miaka mitatu mfululizo mpinzani halisi wa Yanga kwenye haya mashindano alikuwa ni Azam FC. Tokea Azam amefungwa tu na Mbeya City, wana nini wanaitwaga nini? Mbeya City wanakoma kumwanya, tayari Yanga alikuwa bingwa. Hakuna wa kumsumbua Yanga kwenye mashindano haya kama sio Azam.
Mtani sikapita 16 bora.
Sasa unajua Mai ametukimbia sana na bado tuko na msimamo wetu, mchezo namba 184 hauchezwi. Only option ya kukutana na Mai wetu ni kwenye FA. Na uzuri bwana Zai, kwenye FA Mai hatukimbii. Mai atasafirisha timu kwenda mkoani, maana anajua hawa ni robo finali, nusu finali, finali ndio tutakutana nao. Na viwanja vinafahamika ni mkoani. Kwa hiyo kwenye FA kombe la CRDB Federation Cup, only option ya Mai kutukimbia ni asipandishe timu yake ndege kuipeleka mkoani. Walikimbia kwa Mkapa kwa sababu ni kilomita karibu 10 tu mpaka Bunju. Sasa bodi ya ligi TFF wakisema mechi ya FA nusu finali inachezwa labda Majimaji Songea. Mai anakimbia vipi na anakuwa tayari ashapeleka timu Songea? Kwa hiyo hii haina kipengele. Dabi ya kwanza walisema haina kipengele, kipengele kikatokea Mai akakimbia. Sasa hizi Mai akimbii na hakuna kipengele chochote cha Mai kukimbia. Mai hawezi akakimbia kabisa. Mai hakimbii wala hakimbii wala hata akimbia tena. Watu wanamshangilia Diarra. We.
Performance ya Maxi Mpia Nzengeli
Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu. Unajua Max hafungi tu kwa sababu ameamua kufunga. Max kipaji halisi kweli kweli. Max kila akifunga unaona anafungua t-shirt yake, unasoma maneno mazuri kutoka kwenye Biblia, maneno mazuri ya kumvutia Mwenyezi Mungu. Sasa mchezaji kama Usali utafunga vipi? Hebu muangalie yule Mutale anavyocheza, afu muangalie na Max Nzengeli. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema huyu mwingine ni pepo, huyu mwingine ni mwinjilisti. Yaani dua zinajibu. Nadhani sasa wakati wa Max kuanza kufunga hat-trick umefika. Kwenye dabi ya Kariakoo ile ya 5-1 aliwashona mbili. Kila siku Max amekuwa akimaliza mechi na 2-2. Sasa hizi nataka nimuombe Max Nzengeli atafute hat-trick kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akafunga hat-trick, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji ambaye ni versatile player. Na ndo mchezaji ambaye alikuwa anaogopwa kweli kweli. Katika mchezaji ambaye aliwafanya Simba wakakimbia ni Max Nzengeli.
kwenye dabi
Amefunga mara tatu kwenye dabi ya Kariakoo, ameassist moja, amesababisha goli moja la kujifunga, amesababisha penalti moja. Sasa hizo ni namba ambazo amezitengeneza tu kwenye dabi ya Kariakoo.
kwa alikuwa anaogopa.
Kwa hiyo alivyokuwa muangalia, mbona kama Max amepona kule Mwanza alicheza, akipangwa leo tumeisha. Kwa hiyo ndio mchezaji pekee ambaye alisababisha Simba wakakimbia mechi.